Haya, karibu tena, mtu mzima anaendelea kubakia sasa katika Live Entertainment. Faraja Sendegea, hii ni Morning Trumpet, na hapa wageni wangu sasa ni warembo ambao watalipamba tamasha la usiku wa kesho. Karibuni sana.
Asante sana.
Bernice Kimiro na Sarah Jackson. Ni miongoni mwa watumishi wa Azam Media katika chaneli ya 103.
Yes, sinema zetu.
Sinema zetu. Na tunapozungumza sinema zetu mnaijua vizuri.
Hakika ni za kwetu.
Lugha moja. Bernice, wewe ulishiriki, Sarah nao ulisafiri mkoani, sio?
No. Mimi sikusafiri, lakini mimi nilikuwepo hapa, kudeal na zile mambo ya kuweka mambo sawa, kusanya movie za Dar pamoja na kuweka details zao vizuri ili tusije tuka miss communication hapo.
Mpaka sasa unatathmini vipi?
Alright, okay, ukisema natathmini vipi kutokana na za mwaka jana na mwaka huu?
No. Yaani mchakato ulivyokwenda mpaka sasa, uko comfortable kiasi gani? Kwamba kila kitu kiko sawa?
Okay, Yes, niko very comfortable kwa sababu safari ilikuwa ndefu. Tumeanza na movie 235. So mpaka tumepata movie 27 tu za kushiriki kwenye hiyo siku wa tuzo ambayo ni tarehe 23. That means tuko vizuri.
Au ukisema tarehe 23 na nini, ni kesho?
Aha, kesho. We only have this day, these hours. Maana unaweza kusema ni haya masaa machache tu, not the whole day.
Yaliyobakia.
Yeah.
Sawa. Bernice, umeshiriki maandalizi na tumekuona katika Studio 103. Nipe uzoefu wako kidogo kabla sijakuuliza role yako ya kesho itakuwa nini?
Okay. Kwanza mimi nilikuwepo tangu mikoani, tulipokuwa tukipita kukusanya filamu. Mwitikio ulikuwepo ni mzuri ukilinganisha na mwaka jana. Ya watu wameweza kuleta filamu na zilikuwa zina ubora sana sana sana. Na hata kwa hapa pia, kwa sababu mimi nilikuwa na kile kipindi cha Studio 103 ambacho tulikuwa tukizichambua filamu na kuzizungumza kwa uzuri wake na kwa mapungufu yake pia. Kiukweli mapungufu yalikuwa ni machache, japokuwa kuna watu walikuwa wanaona kama vile labda mapungufu ni mengi, lakini unajua siku zote, kwa mfano hata wewe Faraja ukaambiwa kwamba labda suti yako ni nzuri, lakini yani tatizo hiyo rangi hiyo hapo ungepata rangi sijui ya nini nini.
Ni mengi. Hiyo lakini ndio inaniteka.
Ehe, sasa ile lakini ndio inakuwaga tatizo sana. Lakini kikubwa tu ambacho napenda kuambia watazamaji ni kwamba na wapenzi wa filamu wakubali kuambiwa kama kuna tatizo, ili kwamba unalichukua unalipokea kama changamoto ili uweze kufanyaje kujirekebisha.
Wajirekebishe.
Fanya vizuri.
Ehe, lakini kiukweli filamu zilikuwa ni nzuri sana, na hata hizo ambazo zimeweza kuingia katika fainali sio kwamba labda zimezidi sana zile nyingine. Umeona, kwa mfano kama kwa upande wa chaguo la mtazamaji ni watu wameweza kuchagua kwa mapendekezo yao, lakini pia majaji wameweza kutazama kwa mtazamo wao, lakini pia nahisi pia walichanganyikiwa kwa sababu filamu nyingi zilikuwa ni nzuri sana.
Zilikuwa ni nzuri.
Mimi wachambuzi wako niambia Bernice, tutazungumza nini kwenye kipindi? Mbona hatuna kitu cha kuzungumza? Naambia tafuteni japo kidogo ili mradi tuwekane sawa.
Wekane sawa.
Yeah.
Nibaki kwako swali moja kabla sijaenda kwa Sara. Wakati ule wa uchambuzi kwenye Studio 103 kuna watu tulifikiri kwamba wale ndio majaji na kwa hiyo sasa wanatoa hukumu.
Uzuri kwamba katika kipindi tulikuwa tunaweka wazi, nilikuwa nasema kabisa kwamba hawa ni wachambuzi na majaji wapo, lakini jaji mkubwa alikuwa ni mtazamaji ambaye yeye alikuwa na fursa ya kuweza kupiga kura na kuchagua kwamba ni filamu gani iingie katika fainali, lakini pia bado ana nafasi ya kusema kwamba ni filamu gani ichukue ushindi, lakini pia bado ana nafasi ya kusema kwamba msanii gani wa kiume, msanii gani wa kike aweze kuwa mshindi. Watazamaji ndo majaji wakuu. Lakini pia kulikuwa kuna jopo la majaji ambao wenyewe hawajuani, watu wasiojulikana.
Wanajaji kivyao vyao. Hivi lakini ile usiku wa kesho wa tuzo watajuana sasa.
Wanajaji kila mtu kimpango wake. Watajuana pale na watu ambao watakuwa wameweza kubahatika kupata mwaliko wataweza kuwatambua na kujua kwamba hala, kumbe majaji wenyewe ndio hawa hapa ambao wameweza kufanya kazi nzito kama hii.
Watatambulishwa. Na ndio hapo hata wao wenyewe watakapojuana.
Na hata wao wenyewe pia ndipo watakapojuana watashangaana, maana unaweza kukuta, maana ile ni kama kazi ya nini FBI.
Interesting.
Yani kwamba hatujuani mimi na wewe, na kupeleleza kumbe naona unanipeleleza.
Unachunguza kumbe na unachunguza. Safi sana Sara.
Yeah.
Kesho ndio usiku wenyewe. Nafasi yako itakuwa ni ipi?
Alright, kama jinsi unavyosikia kuna alright, alright nyingi hapo, yeah.
Oh yeah.
Kuna yes, you know what I'm saying.
Anglais.
Anyways, okay, mimi I'll be dealing with
Badilisha sasa.
Sawa sawa, mimi nitakuwa nahusika sana.
Ehe.
Unajua katika this sinema zetu tumeongeza this time around tumeongeza kipande cha international, kuchukua movie za kimataifa kutokea nchi tofauti huko Indonesia, India na sehemu nyingine nyingi. Okay, sasa wale pia wamepata opportunity ya kushiriki katika ule usiku wa tuzo, so watakuja kwa ajili ya kuchukua tuzo zao kwa wale ambao watakuwa wameshinda, na pia vile vile kutakuwa kuna mabalozi mbalimbali kutokea Uturuki, ubalozi wa Marekani, kutokea ubalozi wa Uingereza, yani you name it.
Okay.
So
Mabalozi wa nchi hizo walioko hapa Tanzania ndio maana yake.
yes, exactly. So I'll be dealing with international people, especially kama hao jinsi ambavyo nimeongelea. Yani kwa kuweka tu a story short ni kwamba nitakuwa kwenye upande wa English Panorama. Yes, kwa sababu we have Swahili Panorama.
Wazungumzaji wa lugha ya Kiingereza utakuwa unafanya nao some interviews and all that.
Yeah, exactly. Yeah.
Okay.
Because you know pale watakuja watu wengine they can't speak Swahili, so you know.
Lakini wewe utakuwa kwenye red carpet.
Of course. Okay, mimi nitakuwa kwenye red carpet. Sasa unajua, for example, mimi, Bernick na kuna mwenzetu Hashim tutakuwa kwenye red carpet. You know, kwa sasa kwenye red carpet before mtu hujaingia ndani si lazima upite kwenye red carpet. Kwa sasa watapita wale watu ambao wanaongea Kiingereza. So they'll meet me, you know? Yeah, that's the way it is.
Hakutakuwa na lugha gonga. Bernick, na wewe utakuwa kwenye red carpet.
Yes. Ah, Stella Mepa sana kaniambukiza hapa, yes.
Na yes.
Yeah.
Mimi pia nitakuwa kwenye red carpet na kama ilivyokuwa nimeanza na red
Ndo umeanza na red kabisa nini?
Yeah.
nini? Red bwanga. Kwa sababu najiandaa kwa ajili ya kesho, naanza kujitune kwa sababu unajua mimi bwana nitadeal na maceleb.
Yes.
Unajua Bongo celeb, Kenyan celeb, Ugandan celeb ambao wanatumia lugha ya Kiswahili ili tuweze kujua kwamba we ni nani, umekuja kujaje, mwaliko wako umeupataje.
Sasa mtakuwa mnafanyaje? Mnawachambua au kutakuwa na carpet la Kiingereza na carpet la Kiswahili?
No. No, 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 no.
Hapana, yani hali itakavyokuwa pale, kwa sababu tuko vizuri, timu imejipanga.
Aha, mnawafahamu wakaguzi.
Kuna watu ambao watakuwa wana direct, yani kwamba watakuwa wanawaleta kwamba maceleb wanaenda kwa Bernick.
Yeah.
Umeona eh?
Wazungumzaji wa Kiswahili.
Wale ambao wanatumia lugha ya Kiingereza watakwenda kwa Sara
Yeah.
Yeah.
mabalozi.
Yeah.
Corporates watakwenda kwa Hashim.
Kwa Hashim.
Umeona? Kwa hiyo yani ni kwamba tumejipanga na timu iko vizuri kwa ajili ya kuweza kujua kwamba nani anaenda kwa nani na nani anakwenda kwa nani na nani anaonekana kwa wakati huo, ili mradi kuweza kumfanya mtazamaji aweze kupata kitu kizuri ambacho kitamfanya asitake hata kupepesa macho yake pembeni, aangalie tu aone kwamba mambo yako vipi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Sara, uko na energy.
As you see me. Kama jinsi ambavyo unaniona, unajua tamasha letu hili ni kubwa sana. Tumeona mwaka jana na this year pia we're expecting to have yani liwe kubwa zaidi ya mwaka jana.
Ilishakuwa kubwa tayari.
Exactly, na tayari ishakuwa kubwa kwa sababu kama mpaka sasa hivi tunapata simu kwa watu like, jamani, mpaka mtu unajua anauliza kama kadi tunauza ama tunagawa bure. Lakini mtu namdisappoint, naambia no, ni only invitees. Lakini ndio hivyo, kwa tamasha letu ni kubwa sana. Sasa utake usitake, ni lazima uwe na energy. Unless otherwise unataka itokee kitu kingine.
Najaribu kujiweka kwenye nafasi yako, tamasha kubwa,
Yeah.
katika ule ukumbi mkubwa, hauogopi kidogo?
Yeah. No, why should I be scared? Hapana. Okay, by the way, pengine ningekuwa naogopa sana kama wangeniambia waniweke upande wa Bernick kuongea Kiswahili front. Kwa sababu pale unakuwa kuna madirector na kuna si unajua zile, lakini wameniweka kwenye sehemu I'm very more comfortable.
Ambao utakuwa huru. Tutegemee nini Bernick kesho? Ukiangalia, ukifumba macho unaona kitu gani?
Kitu kikubwa. Amazing.
Amazing shows.
Yani ni kitu ambacho hakizungumziki, kwa sababu uzuri kwamba nipo katika zoezi la kugawa kadi mtaani kwa maceleb kama nilivyokuambia. Na deal na maceleb, bongo celeb. Yani naona jinsi gani wako excited. Mtu anakuambia sijui nivae nguo gani. Mwingine pale pale kitendo cha kumpa kadi anakwambia ngoja nipige simu Kenya, kuna duka kule mimi ndo navaa. Umeona? Mwingine ana order kutoka South Africa. Umeona? Yani kwamba Watazamaji wategemee kuona kitu kikubwa, lakini pia wasanii pia wako vizuri ambao wameingia katika fainali na wenyewe pia wamejipanga kwa namna yao kuweza kuja pale kushangilia, lakini hata wale ambao hawakuweza kuingia fainali pia wamekuwa na moyo mkubwa wa kuja kushiriki kwa sababu hata wao waliona jinsi gani competition ilivyokuwa. Kwa hiyo yani
Kama wameridhika fulani hivi.
wameridhika kwa sababu wameona, yani kama nilivyokuambia kwamba kazi ilikuwa ni ngumu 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 sana, na hata wao pia mtu anaangalia anaona filamu hii kweli na ya kwangu, yani kwamba anasema namwachia
Ngumu sana.
Anajipima mwenyewe.
Mungu.
Yeah.
Mwisho wa siku anasema namwachia Mungu kwamba hata matokeo yalivyotoka, yani wenyewe wanaona kabisa kwamba kazi imefanyika vizuri.
Ameridhika.
Lakini kwa usiku wa kesho sio usiku wa kukosa. Kwa wewe ambaye hujabahatika kupata kadi, sikuweza kupita maeneo yako, basi usijali sana, lipia kingamuzi chako.
There's always next time wanasema pia.
Next time.
Lipia kingamuzi chako, na kama hauna kingamuzi basi fanya utaratibu wa kuweza kupata kingamuzi chako, ili mradi tu inapofika saa 12:30 basi tayari weka channel namba 103 sinema zetu, hakika ni za kwetu.
Yeah.
Utakutana na mimi direct Berniki Kimiro, tutakuwa na Hashimu Ibwe pale kwenye red carpet, bila kumsahau Mama English hapa Sarah Jackson.
Yes.
Tutakuwepo pale kuhakikisha kwamba wewe unaona kwamba ni wageni gani ambao wameweza kufika, kwa sababu unajua ni kwambie Faraji, wa Tanzania tunapenda sana wasanii wetu, na kwa namna moja ama nyingine tumekuwa hata tukikopi jinsi wanavyozungumza, jinsi wanavyovaa, jinsi wanavyotembea,
Yes. Yeah. Poses wanazoziweka nini.
Tunayaishi maisha yao.
mapozi yao, tunayaishi maisha yao, umeona sehemu ambazo wanapenda kwenda, watu wanataka kujua anaendaga wapi, at least ni muone.
Yeah.
Vitu kama hivyo mtazamaji ataweza kuvifahamu kwa siku ya kesho, lakini na mengine mengi mengi, surprise nyingi sana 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 sana.
Sana.
Kwa hiyo na kusisitiza tu, ambaye hujalipia kingamuzi, lipia kingamuzi kisikatike. Ikiwezekana nunua na generator uhakikishe kwamba umeme
Umeme ukatika.
Kuna Sara, katika matukio kama haya huwa kuna wakati watazamaji baadhi wanachelewa kulipia.
ukikatika basi wewe uko vizuri.
Yes.
Sasa unakuta wanalipia zile dakika za mwisho, alafu kingamuzi sasa unakuta jam Mara kinachelewa kufunguka, mara hivi, unawaambiaje?
Yeah. Yeah, yeah. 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 Okay, kiufupi mimi ninawaambia walipie leo. Kwa sababu kama hawataki kukosa kitu kikubwa kama hicho kesho, sababu kesho tunaenda live kupitia channel ya Sinema Zetu, channel namba 103. Kwa yule ambaye hajapata kadi yake ya mwaliko, kama kweli anatamani kutizama tamasha hili live kupitia television yake pale nyumbani, basi alipie leo, kwa sababu kesho unajua unavyotaka kulipia pale haraka haraka. Kuna zile saa nyingine mtu unajua kuna zile unachomoa kadi lazima iactivate tena huku anze kupiga simu, naomba ni activate kadi yangu na nini.
Aha.
Kwa mimi ninawashauri kwamba waweze kulipia leo ili waweze kupata uondo huo live kabisa kesho ifikapo saa 12:30.
Anaweza akalipia akabonyeza akakosea kwa sababu ya haraka.
You know? Yeah.
Unategemea kukutana na kina nani?
Mimi nategemea kukutana na watu wakubwa mashuhuri na watu wengine tusiwatenge jamani, yoyote yule anakaribishwa. Kwa wala kaalikwa.
Ambaye yote anaona kwamba yeye koo lake liko sawa sawa kuzungumza Kiingereza.
Yes. Yes.
St.
Yes.
Mary's is wanaitwa nini wale watoto wa kwenda na nini na mayai hivi nini shuleni?
Mwacha mambo yako. Anyways, mimi I'm expecting, nategemea tu watu wa aina tofauti tofauti ambao kwa mimi nitakuwa nimepewa kudeal nao. Yeah, and we make the show to be the most amazing.
Najua mtapendeza sana.
Sana. Tutapendeza.
Mmeshajua kabisa mtatoka vipi nini.
Of course.
Yeah.
Mtawaona.
Kabisa. Stay tuned anasema hiyo.
Mtaona. Wewe binafsi katika maandalizi yote ya tamasha mpaka hivi tunavyozungumza, saa chache kuelekea tamasha lenyewe, binafsi umepata experience gani?
Yeah.
Maanake mwaka jana pia ulishiriki.
Yeah. Okay, okay, hilo ni swali zuri sana. Kwenye kuongelea experience, unajua mwaka jana tulivyoanza, tuliweza kujifunza vingi sana kupitia ule mlolongo mzima mpaka tukafika mwisho wa kilele. Kuna ambavyo pengine tulivisahau kama binadamu, na kuna ambavyo kwa muda huo pengine uelewa wetu ulikopo ni mdogo katika kuendesha tamasha kubwa kama lile, najizungumzia mimi. Lakini through ile kitu ambayo imetokea mwaka jana, nikabeba ile weakness ya kwangu ambayo nilikuwa nayo, nikajifunza na nikataka kuleta kitu kipya sasa hivi ambacho kitaleta utofauti kwenye upande wa kazi zangu, ili tusije tukarudia mistakes ambazo zimetokea mwaka jana. Na ndio maana ukiangalia tamasha la mwaka huu hakuna mistake ya aina yoyote. Movies zimeonyeshwa on time, Database zao, I mean information zao tunazo mpaka muda huu, yani all the information, maana hizo ndo vitu vya muhimu, kwa sababu hata pale wanavyopanda kutaja washindi, kama hawana information za majina yao na wapi walipotokea, that means itakuwa yani ndivyo sivyo. Kwa hiyo na maana this time around tumepata experience kubwa sana, especially nikijizungumzia mimi kiukweli, I've learned a lot and I'm expecting kujifunza zaidi na zaidi kwa sababu tamasha hili linakuwa linaendelea every year. So I'm ready to receive, wanasema hivyo, niko tayari kwa ajili ya kujifunza siku hadi siku.
Mmekuwa smart bila shaka kwamba kuna wakati katika tamasha fulani, sio hili, mtu anaitwa pale jukwaani katika category fulani, alafu akipewa ile tuzo imeandikwa category tofauti.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. You see what I'm saying? Ndo hicho ninachokimaanisha kwamba like kwa hivyo ni vitu muhimu sana. Yani mimi nakuandika labda fulani, labda let's say Bernice kwenye upande wa People's Choice Award. Alafu nafika pale na namtaja labda Bernice kwenye upande wa filamu bora, you know?
Oyo.
Hizo ni vitu ambavyo ni kwa macho ya pale mtu anaweza akaona ni kawaida, lakini ni kitu ambacho kinaweza kikaharibu tamasha na even history ya kampuni inaweza ikaharibiwa. Kwa ina maana starting point ya hili tamasha linaanza kwa watu ambao wana deal na kuanza kuandika information zao from the beginning, ili yule anavyoenda kusoma pale asome kitu ambacho kilichokuwa ni sahihi.
Na wewe ulihusika.
Yeah.
Niliona anashangilia Bernice alikuwa na
Si alivyosema nani?
Just because I've mentioned her name, mwacheni Bernice na mambo yake.
Haya, Bernice, na wewe nipe uzoefu wako.
Kwa mwaka jana mimi niliweza kushiriki katika zoezi la ugawaji wa kadi kama jinsi ambavyo nilikuwa mwaka huu, japokuwa kwa mwaka huu nimepata experience kubwa zaidi baada ya kuanza na mchakato from the beginning. Yani tangu unaanza, tangu vikao mpaka kufikia swala zima la kwenda mikoani kukusanya filamu, timu inagawiwa, tunajua nani anafanya nini na nani anafanya nini. Yani kiukweli nimejifunza vitu vingi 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 sana, nimepata experience kubwa ukilinganisha na mwaka jana ama kwa kipindi ambacho sikuwahi kushiriki kuandaa matamasha makubwa kama haya. Lakini kitendo cha kuwepo ndani kati ya waandaaji ambao wanaandaa, nimejifunza vitu vingi sana na nimeona vitu vingi sana ukilinganisha na mwaka jana. Lakini pia kuna baadhi ya changamoto ambazo niliziona mwaka jana ambazo nimeweza kuzitendea kazi kwa mwaka huu, kidogo imeweza kuwa rahisi hata kuweza kuwafikia watu, kuweza kuwapatia kama hivyo kadi, kwa sababu kama unavyojua kwamba wasanii ni wengi sana na wanakaa maeneo tofauti tofauti.
Cards, yeah.
Mwingine anakuambia yeye yuko Bunju, mwingine anakuambia yupo Yombo. Umeona?
Na ni masharti kwamba lazima umfikie face to face na
Kwa hiyo ni vizuri kama ukimfikia face to face kwa sababu unakuwa na uhakika wa
Yeah.
kwamba amechukua kadi,
kwamba umemkabidhi kadi, kwa sababu mwaka jana kuliweza kutokea vitu fulani fulani kwamba kuna watu ambao waliweza kufika lakini ikawa sio wahusika, na muhusika anakupigia simu anakuambia mbona mimi kadi yangu sijapata, lakini kuna yule ambaye wewe ulimwachia unampigia na kwamba mimi naye nilimpa fulani ampelekee.
sio wale ambao sijapata.
Umeona, fulani naye anasema na mimi nilimpa fulani ampelekee.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kadi inapotelea hapo katikati, haikufika kwa yule mlengo ambao ulikuwa umemkusudia.
Hayo mmeyarekebisha.
Kwa hiyo kwa hayo tumeweza kuyarekebisha kwa kiasi kikubwa, kwamba nimehakikisha kwamba nimewafikia wahusika kwa kadri vile ambavyo nimeweza, kwamba nahakikisha kwamba Faraji, kadi yako hii hapa, basi nimekukabidhi kadi yako na kadi yenyewe
Na kadi yenyewe ndio hii, sio?
Aha.
ndio hiyo hapo.
Tena una 3 na nili hapo.
Eh?
Ya VIP.
Una nyota tatu hapo.
Ah, hii ni ya VIP eh?
VVIP, nyota tatu
Wow.
Yeah.
VVIP.
Kwa hiyo yani watu wameweza kufikiwa vizuri na wameweza kupata kadi zao na wameweza kulifurahia hilo swala.
Okay. Ah, hii ni nyota mbili.
Ah, mbili basi VIP.
Eh.
VIP.
VIP.
Hiyo ni VIP.
Okay.
Yeah.
Si mbaya.
Yes.
Si baya.
Haya, neno la mwisho, muda wetu si rafiki sana. Sara.
Okay, neno langu la mwisho mimi kwa watazamaji ambao wanatazama, kama umepata kadi Bernice aliweza kufikia, basi hakikisha unawahi pale. Unajua inabidi uwahi before the time. Sisi Azam, unajua sisi siku zote ni wazungu pia kwenye ku keep time, eh? Kwa hiyo inabidi wajitahidi sana wafike mapema, kwa sababu itakapofika saa 12:30 tunaanza pale red carpet interview zetu ili tuweze to keep time, kwa sababu categories ziko nyingi sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba vitu ambavyo vitafanyika ndani ni vya muda kidogo. Kwa hiyo tunataka to keep time. Kwa hiyo kama unajijua wewe umepata kadi yako, hakikisha unawahi kufika pale mapema sana. Na pia vile vile kwa wale ambao wataangalia nyumbani, ningewashauri kwamba walipie leo Katika kingamuzi hiko cha Azam TV ili kesho wasije wakaanza kuhangaika mambo ya kuwa activated na nini, vitu vingine vingi sana. Na pia vile vile kwa wale ambao watakuja na wataotazama, maana inabidi tuwajumuishe wote kwa pamoja, wategemee surprises nyingi sana. Kutakuwa kuna mambo mengi sana ambayo yatafanyika usiku wa tuzo za sinema zetu.
Haya, usiku muhimu kabisa, usiku wa tuzo.
Oh yeah.
Historia inaandikwa, sio?
Of course.
Kabisa.
Nakushukuruni sana,
Thank you.
Asante sana.
tukiwa na matumaini makubwa kwa sababu ya maandalizi makubwa mlioyafanya kwa ajili ya tamasha kubwa, lugha moja.
Yeah. Tamasha moja.
Tamasha moja.
Asante sana kwa kuwa nasi. Haya, tamasha kesho, usiku wa tamasha pale Mlimani City. Kama umepata kadi, hakikisha unafika, lakini kama utafuatilia tamasha hili ukiwa nyumbani, lipia kingamuzi chako, muhimu kabisa. Chaneli itakaoonyesha pale ni 103, lakini pia katika mitandao ya kijamii mambo yataendelea kuwa yanatupiwa huko, kila mmoja kuhakikisha kwamba anaweza kufuatilia. Pia unaweza ka download application ya Azam TV app.
Yeah.
Pia ndani mle unaweza ukafuatilia hata kupitia simu yako ya mkononi. Kwa hiyo kila mahali, kila kona, tamasha moja, lugha moja.
Kila sehemu. Yeah. Yeah.
Asante sana kwa kuwa nasi Morning Trumpet na Tiananga. Mimi ni Faraja Sendegea, na mimi nitakuwa pia kwenye tamasha.